Hata naumia nikitetea haki yangu. Nilikuwa kwa ballot early in the morning nikipiga kura, na saa hii zimesoma vitu vingine hata sijui. Azimio ndani ilikuwa TV, ilipigia Raila. 2027, 2017 ilikuwa hivyo, ikakuwa kesi. Na hii 2022 wanataka kuweka kesi. Kwani waoni huyu ni mzee na amezeeka na anataka uongozi, na sisi tumempea kura. Mimi nimetoka Makueni, kusema kweli mimi ni Mkamba.
Sasa unaenda kuvuruga ya nini?
Siongopi kusema mimi ni Mkamba sababu Ukambani tulimpea kura, Azimio tulipea kura vizuri vile inafaa, tukapea vizuri Azimio na ule ni Raila.
Aha.
Sasa sijui imekuwaje ati UDA ndio inaongoza. Mimi nasikia nikishindwa na hii serikali, mbona tusikue perfect hivi jameni? Sasa sisi watu wa Azimio tumevinywa haki ya Mungu. Unaona hii damu vile inamwangika, nimepata nana rindi ikanipiga. Ati mimi ni mtu wa Azimio na ati imepita.
Sasa wewe ulienda kuvuruga watu na wako wengi, watakumaliza. Umeumia sasa, pesa za hospitali utatoa wapi? Yeye anakula kachumbari, kuku na nyama huko. Wewe unaendelea kuumia huko.
Natetea haki yangu, natetea haki yangu. Raila wamemsumbua sana, nako kwa damu kabisa kabisa. Kama asomi mimi sijui nitakaa Kenya gani. I will fly to America.
Basi nilikwambia ukae kwa nyumba ukakataa, ukaniambia unaenda.
Nilikwambia naenda kupikia haki yangu yenye nilipigia kwa ballot. Nilienda in the morning 6 I was there. I dropped my kura there. Na saa hii imesemekana eti UDA ndio imeongoza.
Wewe.
Twendeni niende nikakarangwe na bibi yangu sababu vile nimewekelewa kuwekelewa, sini wa Masai walikuwa wananidunga na visu ama ni kina nani? Simamisheni hapo.
Sawa, wewe baki hapa.
Si tumeenda.